Mwaka 2020 safari ilipoanza ilikuwa ni safari ya matumaini. Mungu aliwashika mkono wakaumaliza salama. Mwaka 2021 jua likachomoza, nuru ya kuendelea na safari ya kumtukuza Mungu ikaendelea. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, wakavuka salama. Haikuishia hapo. Mwaka 2022 walisimama katika zamu yao, wakaendelea kusifu na kulitukuza jina la Mungu kwa nyimbo za sifa. Jua likazama, mwaka ukapita. Safari haikosi mtikisiko, milima na mabonde. Bado waliendelea na safari kwa sababu wanatazamia kuurithi uzima wa milele. Nyimbo za shangwe kwa sauti nne bila kutazama nyuma. Mwaka 2023 nao huo ukapita. Mwaka 2024 ukawa mwaka wenye baraka mingi. Vijana wakasimama tena kwenye zamu yao na wakaukaribisha mwaka 2025 kwa mibaraka mingi ya kuoa na kuolewa. Hii ilikuwa ni mwanzo tu, tukio lenyewe ni sasa. Ni mwezi Oktoba mwaka 2025, kwaya ya vijana Magomeni wana jambo lao. Kama uko mjini au uko shamba, ni wakati wa kuweka bando ukisubiria matukio yajayo. Fuatilia akaunti za Nuru House Channel na
Magomeni SDA Youth Choir.
Uwe sehemu ya tukio hili la kumsifu Mungu kwa matendo yake makuu. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.